That's why mumeshaingia baridi. Hatutaki mkuje hapa mnaanza kueneza. Unaanza kueneza. Unaeneza nini? Huyu ni Mkenya na kama amehitimu amehitimu na apatiwe kazi. Ni Mkisii. Amehitimu apatiwe kazi. Wewe unakuja hapa kuanza kusema sijui ati puppet, sijui ati nini. Bwana, muache kututishia. Muache kama Chebukati alikufa, unaona?
Member, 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 member. Ana ako tu sawa, lakini mimi nataka kumuuliza huyu jamaa mwenye unasema amehitimu. Uko na historia yake?
Okay, ukimwangalia mi by the way mimi nimeshasoma vitu zake.
Yes.
Yeah, mimi nishasoma vitu zake.
Amekuwa wapi na wapi na wapi?
Nimekuwa nikisoma vitu zake sana sana nikifuatilia.
Yes.
So mimi sitaingia kwa details sana lakini mimi yeah, haina shida.
Tufafanulie, ni mtu wako. Umesema amehitimu.
Unaona, ndio amehitimu hata ukimwangalia.
Yes.
Hata yani unajua kiongozi utamjua na mtu mwenye anaweza fanya kazi utamjua. Na mtu wa vierere utamjua. So kwa hivyo mimi according to me, mimi naona ana deserve na ana deserve hiyo kazi. Yeye ana deserve maana ukimwangalia yeye ni mtu hata akona zile qualification. Unaona? Kwa hivyo ile kitu yenye iko tusitake kuharibia mwenzetu kazi. Unaona? Kama hiyo kazi amechaguliwa ni yeye afanye afanye. Na mimi hata sasa nashangaa tumeanza kusema, yani hata mimi nashanganga saa zingine.
Mtu amegrab unaitwa Kisii Central Police penye iko ni akina Nyachae wamegrab hiyo shamba.
Na bado hata bado hatujajua kama ni yeye. Watu wako pale karibu 12. Wako pale hivyo.
Kisii Central Police.
Hatujajua kama ni yeye.
Hiyo shamba si ya serikali, ni yao.
Tunaanza tu propaganda, tunaanza sijui kuanza kugonganisha Wakenya.
Penye kulikuwa na Coca-Cola Kisii, yeye ndio wamegrab hiyo shamba, familia yao.
Hiyo ni kama kusema ati sasa Wakenya waanze hivi na hivi. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, wewe ukikuja kuongea wacha wewe wacha kuja kuanza kuleta propaganda hapa hivi na bado haujajua.
Then hiyo ndio mtu
Hiyo ni maneno ya akili zake. Hiyo ni maneno ya akili imetoka kwa akili. Lakini bado sisi tumengojea gazeti la kitaifa ilete mwenye amechaguliwa. Gazeti haijaletwa. Hii ni gazeti ya akili. Hii ni gazeti ya mnono, maneno ya propaganda, maneno ya kutungatunga, maneno ya kutafuta. Wacha tuseme hivi, mimi ile kitu mimi nangojea mpaka nione kwa gazeti nani amechaguliwa. Mimi sitasikiza hizi propaganda, sijui ati nani ilikuwa ilipanda iliteremka ilionekana. No, mimi siko hapo. Mimi niko ile ningojee nione mwenye atachaguliwa. Kama ni yeye sawa, kama si yeye basi sawa. Maana kuna watu wengi wako hapo wanataka kazi na wamejinini. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi, tuache propaganda tafadhali wa Kenya, tuache propaganda. Haitatupeleka mahali, uongo haina maana. Haina maana. Tumekuja tumeona propaganda zinapangwa hapa na kule, hapa na kule, na sio vizuri. Kwa hivyo hiyo ni kama kutenganisha. Mimi ile kitu mimi nasema, kama ni Mkisii atapatiwa apewe, kama ni Mluhya atapewa apewe, kama ni Mjaluo atapewa apewe. Bora ni Mkenya na twende mbele. Na kama 2027 kama yeye bora asimame akuwe neutral, hatuna shida, yeah? Kama ni Ruto atashinda, itakuwa ni yeye ameshinda. Simple. Msikuje kusema sijui amechukua ule kwa sababu ni mtu wake, amemhonga pesa. Wewe uko na ushahidi? Ukienda mbele utasema ile pesa yenye Ruto amempatia umeona, uko na ushahidi? Bwana, wacha kuingiza kidole kwa acid yenye hautaweza kutoa. Let me tell you, wacha kuingiza kidole kwa acid. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, sisi wa Kenya tukue patient, patient pace. Tungojee tujue ni nani atachaguliwa na tuone vile Kenya itaenda mbele. Hiyo tu ndio the only solution. Thank you.
Apewe, apewe. You just need anybody to. You don't care kama ana qualify.
Mimi nimesema sijui wameanza kusema wameshachagua nani.
Huyu NYACHAE alipewa kazi, alifanya.
Unaona? Unaona?
NYACHAE alipewa kazi.
No, you know.